Mzee Zia akawa hapa miaka yote.
Our elder Zia was here all the years in a muddy house.
Yuko kwa udongo. Na hasemi, anasema kwa Mungu tu.
And he could not share out. He was speaking to God only.
Mama mmoja akaja mwezi juzi ule
One mother came the other month,
kutoka hapa Mariakani, hata si mbali.
right from Mariakani here.
Wewe waona ukienda ng'ambo ndio kuna hapa hapa kuna matajiri.
You think when you go overseas, that is it. Right here, we have the rich people right here.
Mnawaona hivyo wanatembea hivi.
You see them walking as if they are weak.
Bwana alipe.
Praise God.
Hapa hapa.
Right here.
Wewe umeenda kanisani wasema mimi siwezi kuhubiri kanisa. Mwingine tumtuma kanisa kule.
You go to church saying, I can't preach to such a church.
Kama sijahubiri kanisa kama hili.
I've never preached to such a church like, I know people are 3 or 4.
Kanisa la watu wawili watatu. Haya wamekuja angawa wafundishe.
Now, they've come at least to teach them.
Anakaa nao kwa nyumba ya mhubiri, endeni nyumbani, mimi siwezi kuhubiri mahali.
You stay with them in the house and say, you just go home. I can't preach unto you.
Mimi nahubiri limejaa, ulilihubiria wewe.
I preach. When it's full, are you the one who filled the church?
Hao wengi walihubiriwa na nani?
Who preached to them?
Unaona wengi ndio kupata mema.
You see, when they're good, you'll get good things.
Mtu ambaye hachungwi na Bwana Yesu.
One who is not shepherded by the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu aliacha 99, mmoja ameanguka shimoni akamtoa yeye.
Jesus, one dropped in the pit, then he picked him out of the pit. Okay?
Nikamshangaa naye huyo tena.
I was surprised with him again.
Mama akaja akaacha mzee akamsalimia pale, Bwana asifiwe.
The mother came, left Pastor Zia seated here, and got to the office.
Akaingia huko ndani. Nilikuwa na mzigo wa mzee Zia.
I had a parcel from Zia here.
Mwenyewe nimemuona pale lakini sikutaka kumwambia.
I've seen him outside, but I've come to you.
Ni mzigo gani huu?
Which parcel?
Na kitu kidogo ajenge.
I have something for him to construct.
Nilipoangalia, basi ni nyumba tayari.
When I look at the parcel, that is it, already a house.
Naomba mzee, mbiu ya mgambo kile na jambo.
I told you there's a sign here.
Njoo, njoo.
Come, come.
Namwambia mzee, uko wapi? Niko huku nje. Njoo, mbiu ya mgambo ikilia ina jambo.
I call him, where are you? There's a sign here.
Saa hii nyumba iko huko.
Right now the house is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapa hapa hapa.
Right here.
City.
In the city.
Ukikubali kuchungwa.
Should you accept to be shepherded?
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe waona ukiona watu wamejaa paka huko ndio
You think when you see the church is full, that is it.
tuliambiwa na mwenda zake baba Emmanuel Kea Mzungu.
We were told by the late,
Tuliitwa mimi na mzee Zia na mwenda zake mzee Kidome.
we were called with Pastor Zia, Pastor Kidome.
Hata hajakuwa mdhaifu hivyo, akatuita pale, njoni hapa.
He was not that way. He called us here, come.
Nataka ninyi mkae na mimi hapa.
I want you to stay with me here.
Usiende mahali.
Don't go anywhere.
Mzee Kidome yeye akawa anashinda kule
Pastor Kidome was staying in
kwa mahari kwa watu wa kuoa, ndio ofisi yake.
where the solemnization office is.
Sisi nasi tunashinda humu na mzee Zia.
We also used to stay here with.
Alisema msiondoke hapa.
He said, don't live here.
Na kutoka siku hiyo hatujalala njaa.
And from that day, we've never gone without food.
Amen.
Amen.
Mpaka nyumba ameipata akiwa hapa hapa.
Till he has got a house right here.
Na tuko hapa hapa mpaka kesho.
And you are still here to our future.
Amen.
Amen.
Alituambia ninyi mkae hapa na mimi hapa.
He told us, you stay with me here.
Tukajua ametuombea sisi.
We knew he has prayed for us.
Ulilala na njaa tangu ukae hapa baba.
Have you ever gone without food from the time you stay here? No.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana alituambia kaeni hapa.
Because one who told us stay here,
Hakusema kwa nafsi yake, ni kwa Mungu wa.
it's God who told him to speak that way.
Kumbe nyumba ziko hapa hapa.
Yet the houses are right here.
Haleluya. Wewe unachungwa na nani?
Hallelujah. Who is shepherding you?
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
The Lord is my shepherd, I never want.
Mtu akupungukiwa pungukiwa pungukiwa pungukiwa.
One who is lacking and lacking every time. Okay.
Haleluya. Tena mama huyo akarudi tena akasema, basi nimesikia tena niongeze.
Hallelujah. Again, the same mother came and said, now, I feel like adding more.
Uongeze tena.
You feel like adding something.
Namwambia basi hata ametoka hapa saa hii.
I told her, he has just left right now.
Ile nguvu uliyompatia imefikisha kwa lintolo hapa.
What you gave him, they've got to
Na imekwama hapa. Kwa hivyo wiki mbili tayari imefika hapo.
they are stuck in construction, okay? So it's already there.
Kuna mafundi hapa Mariakani.
The artisans in Mariakani here.
Na njaa hii iliyoko hii, wiki mbili wanajenga nyumba na hivi.
And the famine we have right now, 2 weeks, the house is ready.
Bora uwe na vifaa.
So long as you have the material with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Hivyo tayari imefika hapo.
So it's already almost, I told, and truly he had come to my office and said,
Namwambia hata saa hii ametoka. Na kweli alikuwa ametoka hapo ofisini. Akaniambia basi hivi Baada ya wiki mbili inasema imefika hapo.
After 2 weeks, we've got to this level.
Hata nimebambanya chuma ya kukoroga lintel.
We already have some iron bars.
Nikamwambia tulia, huku wewe siwe aliamuru, Mungu wa mwanzilishi ndiye aliamuru.
I told him, be settled. It's God of the founder who commanded, not you.
Na alipotoka tu huyo mama, saa hiyo hiyo mama akarudi tena.
And when he left immediately, that very moment the mother came in, as if she knew.
Ni kama ambaye alijua. Alipokuja akasema nimekuja tena.
She came and said, I've come again.
Ni nini?
What is it?
Nilikuwa na kitu cha kumuongezea.
I had something to add more.
Nikamwambia basi imefika saa hii ametoka hapo.
I told her he was just here right now.
Anasema imefika kwa lintel.
He said they've got to this level.
Ah, tayari hivyo.
Already, yes.
Basi akafungua tena.
Now she opened again another parcel.
Ah, akamwambia Bwana asifiwe.
I told her, praise God.
Hata amenisalimia,
She greeted me.
nikamwambia Bwana asifiwe tena.
She greeted me, but I repeated again, praise God.
Tena asifiwe tena.
And praise God more.
Nikamwambia nawe ni Mungu amekuagiza.
I told her, God has commanded you truly.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kweli nilimsalimia mara mbili mbili, nikamwambia Bwana asifiwe.
I had to greet her more than twice.
Tena asifiwe tena.
Praise God again.
Na alikuwa kweli mzee ametoka hapo saa hiyo.
And truly our elder was just in the office.
Nikamwambia tulia, sio wewe uliagiza.
I told him, you settle.
Nikamwita tayari, nikamwambia njoo, rudi rudi, njoo mzee, njoo.
I told him, come back again.
Nikamwambia umemwona akitoka?
I told him, have you seen the mother getting out? Okay.
Kuna habari njema tena.
She has good news here. Take the parcel for you.
Haya, akasema sasa imejengeka laini mbili, imefika hata ambao nimegonga sasa mabati ndio yamemwambia ngoje, Mungu yuko.
Now then, he said, we've constructed that level almost. Now it's only the iron sheets. I told him, wait.
Ukatokea ndugu mmoja akamwambia sasa mabati ni mangapi?
Our brother came again and told him now, how many iron sheets?
Ah, sijui ni 70 na ngapi. Akamwambia enda dukani huko ukachukue mabati, nimeyanunua.
He told him, go to the workshop.
Risiti ndio hii.
This is a receipt for you.
Haleluya!
Hallelujah.
Na Mungu huyo ndiye anawatakia ninyi baraka.
And the same God wants you good things.
Tukitulia na kufanya kazi ya Mungu kwa amani.
When you're settled and do the work of God with peace.